إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولا تقل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة والضلالة. أما بعد، أحباب في الله، يقول سبحانه وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أولا أوصيكم مع وصية نفسي في اتقوا الله عز وجل، فإن الفوز لا توجد إلا بتقواه، كما ثبت ذلك في قوله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. Vipenzi vya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, hakika tumewahusia wale ambao waliokuwa kabla yenu, lakini pia tumewahusia nyinyi kuhusiana na swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kutokana na hivyo basi, sina budi kuanza kuwahusia nyinyi pasi kusahau kuihusia nafsi yangu kwenye swala zima la ucha Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuthibitishia katika kitabu chake kitukufu kwamba ufaulu hautopatikana isipokuwa kwa wale wenye sifa ya ucha Mungu, wale ambao wanaifuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakakumbuka kukatazika na makatazo yake subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya wacha Mungu ndio waliofaulu. Vipenzi vya Allah, hotuba yetu ya leo kichwa cha habari kinasema alqada'u bishahadati, alqada'u bishahadati hakadha alislamu, maamuzi ambayo tunatakiwa tuyafanye, hukumu ambazo tunatakiwa tuzisimamie, bishahadati, zio zimefungamana na ushahidi maalumu. Hakadha alislamu, hivyo ndio Uislamu unavyohitajia. Vipenzi vya Allah, katika mazingira ya maisha ya mwanadamu, kutokana na hali ya maumbile yake, makosa kupatikana ni jambo la kawaida katika jamii, lakini pale inapotokea basi kunahitajika kuwe na hali ya mpatano kati ya watu wawili hao waliokoseana, wakati ambacho usuluhishaji upatikane. Kama kuna mtu anastahili kupewa haki yake, haki yake apewe.
Hivyo ndivyo Uislamu ulivyohitajia, lakini haya yote yanahitajika yasimamiwe kwa ushahidi maalum utakaotolewa katika pande zote mbili. Ahbabu fillah, alqada'u bishahadati, hukumu tunazozitoa katika majumba yetu, lakini hukumu tunazozitoa katika vituo vyetu vya utendeaji wa shughuli zetu za kila siku, hukumu tunazozitoa katika sehemu zetu tunazoziongoza, bishahadati, ziwe zimefungamana na ushahidi maalumu. Katika hutuba hii tutaona kauli za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia tutaona hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama, zote kwa pamoja zikiwa zinatuhamasisha na kutuamrisha waja wa Allah tushikamane na hili, tuwe tunasimamia hukumu zetu katika majumba yetu, katika sehemu zetu, katika jamii zetu, bishahadati, kwa kutafuta ushahidi maalumu, ushahidi yakinifu utakaotufanya tuhukumu kumpa mwenye haki haki yake, na yule ambaye asiyestahiki haki apewe adhabu inayostahiki na yeye. Alqada'u bishahadati. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wastashhidu shahidaini min rijalikum. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia masala ya watu wawili wanaodaiana au watu ambao wanaingia katika mafungamano ya deni. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wastashhidu, katika kuandikishiana jambo hilo, washuhudilisheni shahidaini min rijalikum, mashahidi wawili katika wanaume wenu, yani katika wanaume katika jamii yenu, katika jamii ya Waislamu, jamii ya waumini. Fa in lam yakuna rajulaini, endapo asipopatikana watu wawili kuwasimamisha kama mashahidi kwenye jambo hilo, farajulun wa mraatani, basi wasimamisheni mwanaume mmoja na wanawake wawili. Farajulun wa mraatani, basi msimamisheni katika ushahidi mwanaume mmoja na wanawake wawili. Miman tardhuna min ashuhadai, miongoni mwa wale ambao mnawaridhia na kuona kwamba hawa wanafaa kuwa katika mashahidi. Antadhilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, wanawake wawili hao kutokana na maumbile ambayo walioumbiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ya kimapungufu kwa namna moja ama nyingine, endapo atakaposahau mmoja, atakapoteleza mmoja katika utoaji wa ushahidi, atamsaidia huyu mmoja mwingine. Ahbabu fillah, mahali shahidi tunapopaangalia, fastashhidu shahidaini, washuhudilisheni mashahidi wawili. Hakadha alislamu, Uislamu ndivyo ulivyohitajia katika miamala yetu tunayoamiliana, katika mafungamano yetu tunayofungamaniana, basi ushahidi unahitajika. Ahbabu fillah, alqada'u bishahadati, hukumu yoyote ambayo tunatakiwa tuisimamie, basi Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitaji tuisimamie kwa ushahidi. Jambo lolote tunalotakiwa tulisimamie kwenye miamala yetu, kwenye mafungamano yetu, basi tufungamane nayo katika mfumo wa ushahidi, kwa kiasi ambacho kusije kukatokea mizozo baada ya mafungamano hayo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema pia juu ya masala mazima ya kutafuta ushahidi kwenye harakati zetu za hukumu na mambo mengine, ya ayyuhalladhina amanu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, enyi ambao mliofikia katika daraja ya pili miongoni mwa daraja za dini, kutoka katika Uislamu kafikia katika imani, shahadatun bainakum, shahadatun bainikum, simamisheni ushahidi, simamisheni ushahidi kati yenu. Idha hadhara ahadakumul mautu, endapo mmoja wenu atakapofikiwa na umauti, hina alwasiyati, akafa akataka kuhusia, wakati pale alipohusia, basi simamisheni ushahidi katika jambo hilo. Ithnani dhawa adilin minkum, watafuteni watu wawili ambao ni waadilifu miongoni mwenu wasimamie kwenye jambo hilo. Allah subhanahu wa ta'ala bado anatuamrisha waja wake kusimamia masala mazima ya ushahidi. Shahadatun bainikum, usimame ushahidi kati yenu endapo mtu alipohitaji kuhusia wakati alipofikiwa na umauti. Ahbabu fillah, alqada'u bishahadati, hukumu Maamuzi tunayoyafanya, miamala tunayoifanya, basi ifungamane na ushahidi. Hakadha alislamu, hivi ndivyo Uislamu unavyohitajia. Wakati ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha hata endapo tunipotaka kutoa wasia, wakati ambapo tulipohudhuriwa na umauti, tunahitajika tuhusie jambo fulani, basi watafute watu wawili miongoni mwa watu waliotuzunguka kwenye jamii yetu ya Kiislamu, kwenye jamii yetu ya waumini ambao ni waadilifu, ili wasimamie ushahidi kwenye jambo hilo. Ahbabu fillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema pia katika masala mazima ya ushahidi, fa idha balaghna ajalahunna, endapo wanawake mliowatwaliki, mliowaacha ambao wapo katika majumba yenu, wakisha kufikisha muda wao wa eda, fa idha balaghna ajalahunna, wakifikia wanawake hao muda wao ule wa eda, kwamba wameshakurubia katika nyakati zao za kumaliza ile eda, faamsikuhunna bima'rufin, basi mkitaka kubaki nao bakini nao kwa wema, au farikuhunna bima'rufin, au mtakapotaka kutengana nao, kuachana nao, tenganani nao kwa wema, waacheni kwa wema, lakini waashidu dhawai adilin minkum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamalizia kwa kusema washuhudilisheni kwenye jambo hilo watu wawili waadilifu miongoni mwenu. Wanazuoni wamezungumza katika aya hii kwamba jambo hili si katika swala zima la urejeaji tu washuhudilishe watu, lakini hata katika masuala mazima ya uachaji pia wanatakiwa washuhudilishe watu. Ashahada, ushahidi ambao unaohitajika katika dini ya Uislamu, katika kadhaa zetu, ndio mfumo wa dini ambao tunahitajika tuishi nao. Alqadha'u bishahadati, maamuzi ambayo tunatakiwa tuyafanye, hukumu ambazo tunatakiwa tuzitoe, lakini yale tunatakiwa tuyasimamie katika jamii zetu, katika familia zetu, basi haya yamefungamana na ushahidi. Ahbabu fillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha aya nyingi sana katika masala hayo, lakini ama katika mfumo wa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama, hadithi ambazo zinakuja kuonesha masala mazima ya ushahidi, yanakuja hadithi ambazo zinaonesha umuhimu wa watu kufungamanisha mambo yao na masala ya ushahidi, jambo kushuhudiliwa wakati ambapo linapofanyika, mikataba kufanywa kwa ushahidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea Ibn Mas'ud, radhi za Allah zimfikie juu yake, qala, anasema Ibn Mas'ud, qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam zimfikie juu yake aliniambia, Ikra alayya Ibn Mas'ud, nisomee Qur'ani. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kusema mwenye kutaka kuisoma Qur'ani basi aisome kama alivyosoma Ibn Mas'ud, kutokana na aina yake usomaji, sauti yake usomaji, alikuwa anaisoma Qur'ani vizuri. Waratilil Qur'ana tartila. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Ibn Mas'ud, ikra alayya, nisomee Qur'ani. Fakultu, Abdullah bin Mas'ud anasema nikasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, akra'u alayka wa alayka unzila, hivi nikusomee Qur'ani na juu yako wewe imeteremshwa, unataka mimi nikusomee wewe Qur'ani? Wa alayka unzila, kwako wewe ndio imeteremshwa hiyo Qur'ani, vipi hapo? Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, akasema, naam, ndiyo mimi nataka unisomee Qur'ani japokuwa mimi ndio niloteremshiwa hiyo Qur'ani. Inni, hakika ya mimi, uhibbu an asma'u min ghairi, ninapenda zaidi, ninavutiwa zaidi kuisikiliza Qur'ani kutoka kwa mwinginewe. Si siku zote ndio naisoma mimi tu, lakini pia napenda endapo Qur'ani inaposomwa na mtu mwingine. Ibn Mas'ud anasema faqara'atu, nikasoma Qur'ani surata An-Nisa, ambayo ni suratu Nisa, hatta ataitu ila hadhihi al-aya, mpaka nikaifikia aya hii, aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 41 ila ukhti Suratu Nisa anasema hivyo, fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin wa jina bika ala haula'i shahida. Muhammad, vipi endapo tutakapouleta kila umma na shahidi wake siku ya kiyama, tukamleta kila mtume na umma wake ili autolee ushahidi.
Kila kiongozi na watu wake aliowaongoza ili watoe ushahidi. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahida. Muhammad, unaonaje kila umma tukiuleta na shahidi wake atoe ushahidi kwenye yale masala ambayo aliambiwa afikishe katika jambo ambalo ameambiwa alisimamia kwenye umma huo? Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidi, lakini waji'na bika ala haula'i shahida, tukakuleta wewe Muhammadi kwa hawa ambao uliokuwa nao ni shahidi, ni mwenye kutoa ushahidi kwenye yale ambayo walioyasimamia. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidi. Ibn Mas'ud anasema nilipofikia kusoma aya hii, faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasbuka alana, simama, inatosha sasa, inatosha, simama hapo hapo. Ibn Mas'ud anasema fa idha ainahu tadrifani, nilipomwangalia macho yake akawa anabubujika machozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa analia kutokana na aya hii, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidi, vipi tutakapomleta kila umma na shahidi wake? Na we Muhammad, fajina bika ala haulai shahidan, tukakuleta wewe na hawa ambao tuliokutuma kwao uwe ni shahidi wa kuwatolea ushahidi. Vipi siku hiyo itakuwaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia juu ya swala zima la ushahidi. Hapo tunapata mafunzo. Kwanza, jambo ambalo tulilotangulia kulisema kwamba kila mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye lazima ushahidi upatikane, wakati ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatambua yale ambayo aliyafanya mtume wake, anatambua jitihada alizozifanya mtume, lakini anatambua waliofanya waja baada ya kufikishiwa na mtume huyo. Lakini pamoja na hivyo anasema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidi waji'na bika ala haula'i shahida. Pamoja Allah subhanahu wa ta'ala anayatambua, tutakuleta shahidi ili utoe ushahidi wasiwe na hoja watu hao. Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha pia katika aya hii juu ya swala zima kusimama na ushahidi ambao uliobebeleshwa, kuwa mwaminifu katika ule ushahidi ambao uliobebeleshwa, kwa kiasi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa michozi baada ya kusikia yeye ni shahidi, kwamba wewe umesimamishwa katika muamala fulani, katika mkataba fulani, katika jambo fulani la Kiislamu kwamba ni shahidi, basi uadilifu unahitajika katika jambo hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia katika uchambuzi wa aya hii wa wanazuoni ambao waliokuwa na tafsiri Qur'ani. Wengine walisema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo alinyosha mikono kwa Allah, ee Mola wangu, umma wangu, umma wangu. Lakini wafasiri wengine wakasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa pokezi za maswahaba, baada ya hapo akanyosha mikono kwa kusema Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nawatambua wale ambao niliokuwa nao tu. Je, nitawatoleaje ushahidi wale watakaofuata baada yangu? Hao niliokuwa nao ni kweli nawaona, wale ambao niliofungamana nao katika harakati za dini nawaona, lakini wale ambao walionipinga na kukaa mbali na mimi nawatambua, hao naweza kuwasimamia kwenye ushahidi. Wale watakaokuja baada yangu mimi vipi nitawashuhudia? Hababu fillah, alqada'u bishahadati, maamuzi yoyote tunayotakiwa tuyafanye yawe na ushahidi, lakini miamala yoyote, mikataba yoyote tunayotakiwa tuifanye katika jamii ya Kiislamu iwe na ushahidi ndani yake. Hababu fillah, ama katika hadithi nyingine, anna Ibn Abbas, hakika ya Ibn Abbas, yani Abdullah ibn Abbas, dhakara almutala'inaini, aliwataja katika kikao chake watu wawili waliolaaniana. Jambo hili lipo katika sheria, kwamba ni jambo la kisheria, endapo watu wawili wakasingiziana jambo zima la uzinifu, kwamba mume akamsingizia mkewe jambo la uzinifu, basi na kuwa na ushahidi unaohitajika, mashahidi wanne wa kushuhudia tukio linalofanyika. Hata akiwa ni shahidi mmoja alienda kuona tukio hilo, au hata akiwa ameona yeye mwenyewe, kisheria anahesabika mtu huyo kadhaa amesingizia. Sasa watu kama hawa, alafu akapelekana kwa kiongozi, kila mmoja akawa anavutia kwake, ushahidi ukawa hakuna ushahidi bainifu kwenye swala hilo. Kitu kinachoitakiwa wawe walaaniane watu wawili hao, baada ya hapo watenganishwe, hakuna kurudiana milele, hakuna kuoana tena milele. Sasa Abdullah bin Abbas aliwataja katika kikao chake watu wawili waliolaaniana.
Faqala lahu Ibn Shaddad, alikuwepo katika kikao hicho bwana mmoja sahaba ambaye anaitwa Ibn Shaddad, akasema ahiya allati qala laha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam law kuntu rajiman ahadan bighairi bayinatin larajamtuha. Je, huyo ambaye unamsema mwanamke na huyo mwanaume, je, mwanamke huyu ndiye mwanamke ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyesema law kuntu rajiman ahadan bighairi bayina, leo ningekuwa mimi ninampiga mtu mawe yeyote pasi na ubainifu kutokana na tukio la uzinifu, hali ya kuwa yeye ameshaoa au alishawahi kuolewa au ameshawahi kuoa. Lau kuntum rajima, lau ningekuwa mimi nampiga mtu yeyote mawe kutokana na jambo hilo, bighairi bayinatin, pasi na ubainifu, ushahidi ambao tunauzungumzia, la rajamtuha, basi mimi mwanamke huyu ningempiga mawe kwa sababu ya tukio hilo. Fakala Ibn Abbas, Ibn Abbas alipoulizwa swali hilo na Ibn Shaddad, alisema Ibn Abbas, tilka mraatun a'lanati, huyo mwanamke ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema maneno hayo, lao ningekuwepo mimi naruhusiwa kumwadhibu mtu basi na kupata ubainifu aina yoyote, huyu ningemwadhibu kwa kumpiga mawe. Mwanamke huyo ni yule mwanamke ambaye alikuwa akijitangazia uchafu, anajitangazia maovu katika jamii, anajitangazia kwamba mimi nimefanya hili na hili na hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishindwa kumhukumu, bali akasema lao ningekuwepo mimi naruhusiwa kumhukumu mtu basi na ubainifu aina yoyote, basi na ushahidi wa aina yoyote, la rajamtuha, mwanamke huyu mimi ningemhukumu kutokana na ile alilolisema. Ahbabu fillah, alqada'u bishahadati, hukumu tunazozifanya ziwe na ushahidi katika familia zetu, majumba yetu, miamala yetu ya kijamii, lakini vile vile katika uongozaji wetu wa harakati za Kiislamu, mambo yetu tunayoyafanya, mikataba tunayoifanya, bishahadati, kuwe na ushahidi ndani yake. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijabati. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ahbabu fillah, alqada'u bishahadati hakadha alislam. Vipenzi vya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maamrisho yao kwamba tuwe tunasimamisha mambo yetu kwa ushahidi. Hivi ndivyo Uislamu unavyohitajia. Tumeona aya za Allah subhanahu wa ta'ala, na si aya zote, bali baadhi ya aya zinazozungumzia masala hayo, lakini hadithi za Mtume baadhi yake tumeziona zikituamrisha sisi na zikituonesha masala ya ushahidi kwa kiasi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu alikuwa anakuja kujitangazia yeye mwenyewe kwamba mimi nimefanya tukio hili, anajitangazia juu ya swala la uchafu, mimi nimefanya hili na hili na hili, lakini anasema mimi ningekuwepo ninamwadhibu yeyote, basi na kuangalia ubainifu, basi na kuangalia ushahidi, la rajamtuha, basi mwanamke huyu ningemwadhibu kwa haya aniyasema. Ahbabu fillah, alqada'u, hukumu tunazozifanya bishahadati, basi ziwe na ushahidi maalumu. Ahbabu fillah, anil Ash'ath bin Qais qala, lakini vile vile hadithi nyingine imepokelewa na Ash'ath bin Qais, anasema Ash'ath bin Qais, kana baini wa baina rajulin khusumatun fi bi'rin, ilikuwa kati yangu mimi na kati ya bwana fulani tulikuwa tuna magombano, tuna mizozo kutokana na jambo zima la kisima, kwamba mimi navutia kwamba kisima hichi mimi ndio mhusika, mwenzangu vile vile anajiona kwamba yeye ni mhusika kwenye kisima kile. Kana baini wa baina rajulin, ilikuwa kati yangu mimi na bwana mmoja, husumatun fi bi'ri, tulikuwa tuna matatizo ya kutokuelewana katika masala mazima ya kisima. Fakhtasamna ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, tukafikia hatua kutaka kutatuliwa mgogoro wetu huo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukapeleka malalamiko yetu hayo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kila mmoja akilalamika kutokana na hilo. Mtume sallallahu alayhi wasallam faqala, akasema, shahidaka, wewe ambao unaosema hiki kisima chako, lete mashahidi wako wawili. Shahidaka, tunataka mashahidi wako wawili. Alqada'u bishahadati, hukumu tunazozifanya ziwe na mashahidi, mikataba tunayoifanya katika safu za Kiislamu iwe na mashahidi.
Alqadau bishahadati. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Ash'as bin Qais, shahidaka, lete mashahidi wako wawili, lakini usipofanya hivyo, au yaminuhu, au tutaamini kiapo chake atakachokiapa huyu unomwambia hayo, huyu uliokuja kumshtaki katika swala hili, endapo usipoleta mashahidi wako wawili kwenye hili likasimamiwa, basi au yaminuhu, sitaangalia kiapo chake mtu huyu atakachoapa. Fakultu, Ash'as bin Qais anasema mimi nikasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, innahu, hakika ya huyo unamwambia hivyo aape, ina maana kwamba mimi mashahidi wawili sina, lakini huyo ambaye unamwambia aape, ili mradi kupatikana hukumu kwenye hilo. Idhan, endapo utakapofanya hivyo, yaarifu wala yubali, yataapa wala hatojali, kwa kuona kwamba jambo ambalo ninalibeba ni dhima kwa Allah, kwa kuona kwamba ninadhulumu mali ya watu, kwa kuona kwamba hastahiki kuapia kitu ambacho hakimstahiki, wala yubali wala hatojali kwenye jambo hilo. Wayadhiu haki, akasababisha kuipoteza haki yangu. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumjibu Ash'as bin Qais, man halafa ala yaminin, mwenye kuapa juu ya kiapo chochote, yaqta biha mala mri'in, yaqta biha mala mri'in muslimin, kiapo ambacho akaweza kukata mali ya mwenziwe Muislamu, mali ya mtu Muislamu, huwa fiha fajirun, mtu huyo katika kiapo hicho alichoapa atahesabika muovu, atahesabika ni mtu ambaye asiyekuwa na fadhila yoyote na neema yoyote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sio hivyo tu, laki Allah wa huwa alayhi ghadban, ataenda kukutana na Allah mtu huyu hali ya Allah subhanahu wa ta'ala akiwa amemkasirikia mtu huyu. Kitu ambacho tulichokiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Ash'as bin Qais, shahidaka, mashahidi wako wawili uniletee juu ya swala zima ambalo nilolidai, wamesimamia jambo hilo ambalo nilolisema. Kama umesimamia kisima wewe kwa kuchimbisha, au wewe mwenyewe ulikisimamia kukichimba, au ulitoa mali yako aina yote kujua kukinunua kisima hicho, alafu ukapatikana mashahidi waliosimamia hilo, walete washahidi hao. La sivyo, sipoleta mashahidi au yaminu, usitutaamini kiapo chake. Alqada'u bishahadati hakadha alislamu, yale ambayo tunayoyahukumu, yale ambayo tunayoyasimamia, basi tujitahidi kuyatengenezea mfumo wa ushahidi. Hivi ndio Uislamu ulivyohitajia, ahbabu fillah. Lakini katika hadithi nyingine ya Ummu Salama, lazima Allah ziwe juu yake, qalat, amesema Ummu Salama, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam zimfikie juu yake, innama ana basharun, hakika si vinginevyo mimi ni mtu, manake mimi ni mtu mfano wenu nyinyi, wa innakum takhtasimuna ilayya, na hakika yenu nyinyi mnakuja kwangu mimi mkiwa mna mizozo yenu mnataka niwatatulie, walaalla ba'dakum, wakati wa kutatua migogoro hiyo, wakati wa kutatua tatizo lenu, walaalla ba'dakum, huenda wakawa baadhi yenu, an yakuna alhana bihujjatihi, mtu akawa na ufasaha zaidi wa kutoa hoja zake, akawa mtu ana uwepesi zaidi wa kuzungumza maneno yake anayanyoosha vizuri. An yakuna alhana bihujjatihi, huenda miongoni mwenu akapatikana mtu akawa yuko fasaha zaidi kwa kutoa hoja zake, min baadhi, kuliko watu wengine. Fa aqdhi lahu, nikaja kuhukumu kumpa yeye haki kutokana na ufasaha wake, binahawi ma asma'u, kutokana na yale ambayo ninayasikia kutoka kwake yeye. Faman qadaitu lahu bihaqi akhihi, basi yeyote atakayekuwa ni mfasaha wa kuzungumza kwenye kutoa ushahidi, nikahukumu kumpa haki ya ndugu yake Muislamu, fa innama aqta'u lahu qit'atan minan nari, hakika si vinginevyo ninamkatia mtu huyo kipande cha moto, kwamba hiyo haki atakayechukua ya Muislamu mwenziwe, basi malipo yake atakuwa si mingine isipokuwa kuingia katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitu ambacho kilichoonyeshwa hapa kwamba kunahitajika uaminifu mkubwa katika masuala mazima ya kuwasimamisha mashahidi kwenye jambo fulani, kwa kiasi ambacho ushahidi ambao ulioubeba kwenye jambo fulani ukaja ukautoa kinyume na vile inavyohitajika, basi iko ni kipande cha moto ambacho ulichokibeba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia wale walioenda kwake yeye wakiwa wanagombana, wanataka watatuliwe matatizo yao, au hukumu Mtume kati yao. Mtume anasema mimi si vinginevyo, ni mtu kama nyinyi. Inamaanisha kwamba mimi ninaangalia yale ambayo nitakayoyaona haya ya kunyofu, yamenyooka, haya yana ukweli ndani yake, lakini kuna uwezekano ndani yenu akapatikana mtu yuko fasaha zaidi wa uzungumzaji, nikampa haki ambayo haimuhusu. Basi yeyote nitakayempa haki sio ya kwake, Fa innaha, hakika hicho ni kit'atan minan nari, iko ni kipande cha moto ambacho nilichomkatia. Ahbabu fillah, alqada'u bishahada, mahukumu tunayoyafanya, ukadhaa tunazozifanya ziwe na ushahidi ndani yake. Sio hivyo, miamala ya Kiislamu tunayoifanya iwe na ushahidi ndani yake. Tunaona masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaenda kwa Mtume, Mtume, kisima hichi nimekichimba mimi, mimi ndio muhusika, mmiliki halisi wa kisima hichi. Anamwambia lete mashahidi wako kwenye jambo hilo. Kwa hiyo hata sisi vile vile kwenye mambo yetu ya Kiislamu, katika harakati zetu za kijamii tunazozifanya, ashahada, ushahidi upatikane ndani yake. Hababu fillah, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma iftah lana abwaaba rizqika, Allahumma ihdina siratal mustaqima, Allahumma iftah lana abwaaba rizqika birahmatika ya arhamar rahimin. Aqimis salah.